Kwa jina naitwa Fred Mbilinyi, ni manager bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB. Tumeshiriki kwenye haya maonyesho ya nane nane, sikukuu za nane nane mkoani Mbeya, na kwetu imekuwa ni fursa nzuri kwa ajili ya kuonyesha kwa Watanzania na hususan wakulima wa nyanda za juu kusini bidhaa au mazao tunaonunua kutoka kwa wakulima wa Tanzania. Na kwa siku ya leo kama mlivyoona, tumepata heshima ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Amepita kwenye mabanda yetu, ameangalia shughuli zinazofanywa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB, na tumemweleza nini ambacho tunakifanya na shughuli zetu na ubora wa bidhaa zetu, na tumemweleza pia jinsi mchango wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambavyo tunautoa kwa wakulima wa Tanzania kwa kuhakikisha kupitia maonyesho haya tunaonyesha jinsi ambavyo tunanunua mazao kutoka kwao, kutoa elimu ya mazao gani ambayo tunanunua kwao yenye ubora upi, na kuwaeleza watu wanaotembelea wanaokuja kwenye maonyesho haya vituo ambavyo tunavyo nchi nzima kwa ajili ya kununua mazao mbalimbali. Na pia tumeeleza jinsi ambavyo viwanda ambavyo tumepewa dhamana na serikali kuviendesha. Tuna viwanda vya mafuta ya alizeti, tuna viwanda vya unga wa ngano pale Arusha Unga Limited, tuna viwanda vya unga wa mahindi pale Arusha Unga Limited, tuna viwanda vya unga mahindi pale Iringa Gangilonga, tuna viwanda vya unga wa mahindi pale Dodoma Kizota, tuna viwanda pia vya mafuta ya alizeti. Kwa hiyo hayo yote kwa ujumla tumeeleza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na jinsi ambavyo Watanzania wamepokea hizi product zinazotoka kwenye hivi viwanda vya serikali. Maagizo ni vitu vingi amezungumza pale. Kwa mfano, tuendelee kutafuta masoko makubwa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, tutafute masoko ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hilo sisi tumelipokea kwamba tutaendelea kuhakikisha tunatafuta fursa nyingi za masoko kwa ajili ya bidhaa au ya mazao yanayotokana na wakulima wa Tanzania, ili mkulima anapotumia nguvu yake kulima mazao mbalimbali aweze kuwa na uhakika kwamba kuna chombo cha serikali ambayo ni Bodi ya Nafaka itamtafutia masoko ya uhakika. Na tumewaambia wananchi wote wanaokuja hapa, tuna timu ambayo iko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya namna gani mkulima wa Tanzania anaweza akafanya biashara na Bodi ya Nafaka, na tunawaeleza kila maeneo ambapo tupo na ubora wa mazao ambao tunahitaji. Kwa hiyo hilo tumelipokea na tutaendelea kufanya, na ndio kazi yetu ya kuhakikisha tunawaeleza Watanzania na tunanunua mazao kwa Watanzania kwa wingi. Sisi kwa kweli kama Bodi ya Nafaka, kitendo tu cha kupata fursa na heshima ya Waziri Mkuu kuja kututembelea, hii imetupa morali ya kuendelea kufanya kazi kwa juhudi zaidi na kuendelea kupambana kuzalisha bidhaa zenye ubora zaidi, ili Watanzania waweze kupata bidhaa zinazotoka kwenye Bodi ya Nafaka ambayo ni chombo cha serikali, wapate bidhaa nzuri zenye ubora zaidi. Na pia fursa hii ambayo tumeipata imetuongezea morali ya kuhakikisha tunatafuta masoko mengi sana ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu masoko tu ambayo yako ndani ya nchi ya Tanzania unaweza ukatafuta kwa bidhaa za wakulima na mkulima asipate shida na mazao ambayo anazalisha. Na pia hii imetupa kwamba tuendelee kuangalia fursa zingine katika mataifa mbalimbali, kuangalia kwamba ni fursa zipi tunaweza tukapata kwa ajili ya kuhakikisha mazao ya Watanzania yanauzika, ya wakulima wa Tanzania yanauzika kwenye nchi za nje.